Nguvu Homeboyz wanazidi kuongoza katika ligi hii wakifuata na Superform na muona vile vile Romeo, wakati Blitz na Kibishoi Rhino na Kiongoro Pirates wanavuta mkia. Ndo mambo alivyo msikilizaji. Ndipo anapata ushindi katika mchezo huu vijana wa timu ya anapanga jama kwa mara nyingine huko, hamna goalkeeper namna gani, nafasi ya kane hiyo. Da. Watajutia wenyewe hawa Galacticos. Maana yake mchimba kisima uingia mwenyewe. Alitoka kukosa kuwa na maelewano mazuri mlinda lango huyu Samuel Kamau. Katika dakika hizi za jioni kabisa msikilizaji, anamiliki vizuri tena zaidi Minho anapiga kwa mtafuta Kefa, lakini anazidiwa nguvu hapa kwenye gamba la kifua vizuri tena zaidi, wanapata panga jama vijana wa timu ya Mega. Anapiga chenga za mjini zinakubali, wanakataa Baran Katan chini akiweka chaguo lake la kushoto sasa, anamiliki Kefa, anamwachia Saddam, hatari kwenye lango huko, lakini wanakataa Baran Katan, hatari kwenye kwa mara nyingine huko, namna gani? Wanapata mchezo wa ikabu hapa, wamepata mchezo wa ikabu yadi kama 23 hivi kama sijakosea toka langoni. Endapo atapata fundi mzuri, huenda wakapata nafasi ya kurejea katika mchezo huu. Dakika ya 80 inabisha sasa. Dakika ya 85 msikilizaji, bado dakika zinasalia kama 5 hivi Ngarambe iweze kutamatika. Na simama nyuma ile ngoma, jezi nambari 12 anapiga huko, anayumbisha Jojo msikilizaji, namna gani?
United magĩthaka na Tiri mekagĩra kĩrĩa
Hapa kuna kazi,
0 makongererwo
hapa kazi ipo mtazamaji.
imekĩrĩire 4
Vijana wa timu ya Galacticos
na kũhũrwo 4-0.
wanacho kibarua cha kukwea mlima Kenya bila viatu, manake wanahitaji kufunga mabao mawili endapo watahitaji kushinda mechi hii.
United.
Elburgon United.
Endapo watapata moja, basi walikuwa wanaweka mambo sawa, angalau kutoka na alama kwa hawa vijana wa timu ya wanakosa.
Alafu unjire karia
Kisigino cha mjini kinapigwa mtazamaji, namna gani?
alafu unjire gatimu gakiuma.
Haya, 14 mgongoni inakatwa kwa mara nyingine. Anamiliki sasa 8 mgongoni katikati mwa kiwanja kumtafuta jezi nambari 3, anamwachia 7 mgongoni vizuri tena zaidi. Vijana wa timu ya Galacticos wanakataa Baran Katana, anacheza visivyo. Refa anasema namna gani, amka twende kazi. Kuna mchezaji yuko chini. Mchezaji wa timu ya Galacticos, mchezo utakuwa unasitishwa kwa muda angalau apate huduma ya kwanza mtazamaji. Kazi ipo. Ipo kazi hapa katika dakika hizi zalala mkono wa buriani bila shaka msikilizaji, dakika za tandika tulale. Kipindi cha pili msikilizaji, ikiwa mambo matamu tena zaidi. Kumbuka vile vile timu ya taifa Harambee Stars wanacheza katika mashindano ya CECAFA ambayo inaendelea huko nchini Uganda. Na matokeo ambayo yananifikia kwa sasa ni kwamba wanaongoza mabao 2-0. Amecheka na nyavu mchezaji Martha Amunyolet. Vile vile mashindano ya ligi kuu hapa Kenya, Nairobi City Stars amepata ushindi dhidi ya KCB, Mara Sugar akakwenda sare dhidi ya Murang'a Seal. Bidco United amechapwa na Kakamega Homeboyz goli 1-0. Posta Rangers amepatikana hapa na Sofapaka mabao 2-1. Mwanaingwe AFC Leopards akipata ushindi mnono mabao 3-1 dhidi ya FC Talanta. Mathare United sare tasa dhidi ya Bandari. Tusker FC 0-0 dhidi ya Kariobangi Sharks na Kenya Police vile vile akapata ushindi dhidi ya Shabana. Kwa hivyo ni rasmi kwamba Police ndo mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Msikilizaji, timu ya Kenya Police kwa mara ya kwanza katika historia yao wanapata ushindi wa taji la Kenya Football Kenya Premier League, taji ambalo msimu jana lilishindwa na klabu ya Gor Mahia ambao wamepata ushindi vile vile mnono dhidi ya hatari kwenye lango huko, namna gani goalkeeper anafanya kazi ya ziada da.
Kunyũkithio nyama kana
Gor Mahia amepata ushindi mabao 3-2 dhidi ya Ulinzi Stars, lakini hii inazamisha matumaini ya kuweza kushinda taji la KPL ambalo bila shaka ni rasmi sasa. Kenya Police ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, Football Kenya Premier League. Baada ya vijana wa timu ya Shabana kuweza kupigwa mabao 2-1 na timu ya Police, na mechi ijayo Gor Mahia anacheza dhidi ya Police. Tangazia zaidi mambo itakuwa namna gani msikilizaji. Nimekuweka sawa mashindano ya mchezo wa soka hapa nchini Kenya, ligi kuu hiyo. Mambo matamu zaidi. Mambo mazuri zaidi msikilizaji. Dakika za jioni katika mchezo huu, dakika zilizosalia katika mchezo huu mtazamaji, kama 5 hivi, alafu refa pia atakuwa anaongeza zake za ushe. Sikiza kona, wanapata Mega Stars wanaongoza mabao 2-1, anapiga vizuri tena zaidi huku namna gani? Hayajaza kufua dafu. Haya, 17 mgongoni, vizuri tena zaidi, yani vijana wa timu ya Galacticos wanapangwa sasa kupangwa counter attack. 13 mgongoni, abadilisha mitabiri vizuri tena zaidi. Jasta nambari 8 anaachia mwenzake huku, hatari kwenye lango, kisha unaondosha, unasema sio leo. Saddam anafanya masiala. Dakika za jioni hizi msikilizaji, ambazo kila siku anafanya badiliko kwa mara nyingine. Vijana wa timu ya Mega Stars anapumzika jasta nambari 14. Atakuwa anaingia jasta nambari